Mwanamume mmoja wa miaka 46 ameaga dunia huku wengine watano wakiendelea kuuguza majeraha baada ya mgodi waliokuwa wakichimba dhahabu kuporomoka katika kijiji cha Rarieda Uyole, kaunti ya Siaya. Kisa hiki kinajiri baada ya kupigwa marufuku kwa uchimbaji migodi katika kaunti ya Siaya ili kuhakikisha ni migodi iliyotimiza viwango vya juu vya usalama tu inayoendeleza shughuli hiyo. Bramwell Bwire na taarifa hiyo.
Licha ya kuhatarisha maisha ya wengi na hata kusababisha maafa kwa vijana katika eneo hili la Nyanza, bado wengi hujitosa katika uchimbaji wa dhahabu pasi na kuzingatia matakwa na sheria zilizowekwa kabla ya kuanza biashara ya uchimbaji migodi. Leo kama siku nyingine ile, biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Rarieda Uyole katika kaunti ya Siaya kufuatia mauti ya mwanaume mmoja wa umri wa miaka 46 yaliyotokea baada ya mgodi aliokuwa ndani na wengine watano kuporomoka usiku wa kuamkia leo.
The mine collapsed and six people were trapped. Five of them were rescued alive and rushed to Siaya Sub-County Referral, I mean Siaya County Referral Hospital, where three were treated and discharged. We have two who are still admitted but in stable condition. We lost one person.
Na akitoa onyo kali kwa wachimbaji migodi, afisa mkuu wa polisi katika kaunti ya Siaya Benedict Mwangangi anasema kuwa uchunguzi kubaini iwapo mgodi huo uliosababisha mauti ulikuwa umesajiliwa umeanzishwa. Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika makafani ya Yala ukisubiri upasuaji. Bramwell Bwire, KTN News, Siaya.
Tukiachana na taarifa hizo.